Natumaini upo tayari kusikiliza aina mbalimbali za malezi hususani kwa walezi, wazazi wa kundi zote mbili, baba, mama, yoyote yule ambaye anatufuatilia kwa sasa, basi hii inakuhusu. Hata kwa sasa inawezekana hauna mtoto, lakini wewe ni baba mtarajiwa ama wewe ni mama mtarajiwa. Kwa hiyo hii inakuhusu, inatuhusu wote. Karibu fuatane nasi mpaka hapo saa 3 kamili asubuhi. Ni matumaini yangu ya kwamba kuna kitu kitakusaidia. Namba ambazo unaweza kushirikiana nasi katika haya ambayo tutayazungumza hivi punde ni 0755442299. Katika Face to Face tayari tumekutana hapa na mwezeshaji wa elimu ya afya na stadi za maisha Neema Donatha kutoka Maternity Africa. Tutazungumza aina za malezi. Una nafasi ya kushirikiana nasi kwenye namba hizo ambazo nimekutajia, kama utakuwa una swali ama una maoni kuhusu hili ambalo tunalizungumza. Karibu sana mwezeshaji, habari za siku nyingi.
Nzuri.
Najisikiaje leo kuwa studio za habari maalum?
Najisikia furaha sana, maana ni kitambo hatujaja.
Ni kweli. Karibu tuweze kuzungumza aina za malezi, lakini tuanze kwanza kupata ufafanuzi kuhusu malezi ili kumsaidia mzazi. Inawezekana namlea mtoto wake vizuri, lakini hajajua hayo malezi maana yake ni nini. Karibu.
Malezi ni ule mchakato wa kumsaidia mtoto katika ukuaji wake kiakili, kimwili, kijamii, kiroho na kihisia. Kwa hiyo ule mchakato ambao mzazi anahakikisha yule mtoto wake anakuwa kwenye hizo nyanja tangu utoto mpaka utu uzima, hayo ndiyo malezi. Na tunaamini kwamba mtoto, ukimpa tu chakula haimaanishi ndio umemlea. Inatakiwa uhakikishe hata ya mahitaji mengine ya kimwili, ya kijamii kama vile michezo, kiroho kama vile kufanya ibada, umlee katika ile imani yenu. Kama ni wa Kikristo, muwe na utaratibu wa kusali, kwenda mtoto kanisani, kwenda mafundisho. Lakini pia kama ni Muislamu, basi mtoto uanze kumjengea mazingira ya kumfundisha kuswali, kwenda madrasa, kwenda msikitini. Lakini pia kihisia, mtoto anatakiwa alelewe, uhakikishe unajali hisia zake. Wakati akiwa na huzuni, ukae naye kama mzazi, umuulize anachokipitia, ni kwa nini ana huzuni, kwa nini ana furaha, na uweze pia kumpa moyo, kumfanya achangamke na awe katika hali nzuri. Lakini pia kiakili, tunaamini watoto kuna umri wakifikia wanaenda shule. Kwa hiyo lazima mzazi uanze kumlea, umsapoti upande wa elimu. Kama ni masuala ya homework, uwe unamwelekeza, unamsimamia aweze kuzifuata au kuzifanya kwa muda ambao ni sahihi au muda ambao unatakiwa. Kwa hiyo malezi ni mapana, yanahitaji mtoto alelewe kwenye hizo nyanja zote tano.
Sasa wazazi sasa hivi wako busy baadhi, lakini umezungumza hapo kama mtoto ana huzuni lazima muulize kuna nini ambacho kimesababisha mpaka akawa kwenye hali hiyo. Mzazi atajuaje kama mtoto sasa hivi anapitia changamoto moja mbili tatu ikiwa hana muda naye?
Ndio maana nasema kwamba malezi ni mchakato. Kwa hiyo hata kama wewe ni mzazi unaenda kazini, ili yule mtoto wako uhakikishe unamlea, lazima pia utenge muda wa kuwa naye. Umerudi jioni ni masaa machache, lakini yale masaa yatumie vizuri ili uhakikishe kimwili mtoto kweli amepata yale anayostahili, kiroho amepata yale anayostahili. Lakini ukiwa tu bize inamaanisha basi wewe haumlei yule mtoto. Kutoa hela ya matumizi ukamwachia dada akapika, watoto wakala wakashiba, hayo sio malezi. Malezi ni wewe pia muda wako, mahusiano yako na mtoto. Uhakikishe unampa muda, unazungumza naye, unamjenga kwenye hizo nyanja zote, hapo basi ndio malezi. Lakini kama unamtelekeza, wewe sio mlezi mzuri, tutakuweka kwenye kundi la walezi ambao baadaye tutawaelezea.
Sawa, kuna mama mmoja nilishuhudia mimi mwenyewe kwamba maisha yake yeye analelewa, watoto wake wanalelewa na msichana wa kazi, kiasi ambacho mtoto anaumwa, mama hajui, ni kuagiza tu, dada, hela iko sehemu fulani kachukue, dada, kila kitu dada ndo anafanya. Mtoto anaumwa mpaka anapona. Siku anashangaa maboksi ya dawa yanatupwa, anasema haya yalikuwaje? Ndo anaambiwa mtoto alikuwa anaumwa na hivi tunavyozungumza amepona. Kwa maelezo hayo ni kwamba wazazi wana jukumu pia la kuwalea watoto hata kama wako busy kiasi gani, kutenga muda wa kuwa pamoja nao ili kufahamu sasa hayo ambayo yanaendelea kwao. Kwa ufafanuzi huo wa malezi ulioutoa.
Ndiyo.
Turudi sasa kuangalia hizo aina za malezi.
Kwa hiyo maana niliyoitoa na kwa mfano pia ulioutoa, tutaona kwamba kuna wazazi ambao wanalea watoto wao katika njia ambayo sio au wanapwaya fulani, na tutawaweka kwenye makundi. Tutaona wale ambao wanatekeleza haya malezi kwa kiwango kinachostahili ni walezi wa namna gani, lakini pia wale ambao hawatimizi ule wajibu wao wa ulezi kwa asilimia zinazotakiwa pia nao tutawaweka kwenye kundi lao.